Ukija mechi ya Simba versus UD Songo, unajua Simba consistent performance yao ya home ground advantage wako vizuri sana, na Simba kuna kitu tunasema control ball possession. Wakikuwa home ground wako vizuri sana na kucontrol ball possession wako vizuri na skill wide midfielders, midfield wao wa pembeni kama Kahata sasa hivi wako very skillful, wanajua kupiga chenga vizuri, unaona. So hiyo ni advantage kwa Simba. Na kuna kitu tunasema score box possession. Score box possession ni penalty area entry, uingiaji wa eneo la 18 mara kwa mara. Tunasema score box possession ya Simba wako vizuri sana. So nafikiri kwa score box possession ni attacking possession ambayo ni penalty area entry, nani Simba wako vizuri sana kwenye home ground. Na kuna kitu tunasema passing per minute. Simba ana uwezo wa kupiga pasi 10 ndani ya dakika moja. So passing per minute Simba wako vizuri, so inaonyesha kama passing confidence ya Simba iko high sana kwenye home ground, unaona. So Simba wako vizuri sana na passing distribution ya Simba ya kupiga passing kama through pass, surprise pass, penetrating pass, defensive passes, midfield passing, Simba wako vizuri sana. Na ukiangalia kuna kitu tunasema passes from defensive to attacking third. Simba wanao uwezo wa kupiga pasi kutoka defense mpaka attacking. Unaona, so passing distribution yao ni nzuri sana na successful crosses, Simba wako vizuri, ndio maana wanashinda mechi kubwa. Ukiangalia mechi ya Al Ahly, JS Saoura, Vita, so successful crosses wako vizuri. Ukiangalia goli ya Chama against Vita, ile ni successful crosses, unaona, ambayo ni ground cross, cross ya chini, unaona. So Simba wako vizuri, kwa hiyo successful crosses wanatumia crossing yao vizuri wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, na finishing position wako vizuri, box moves ambayo ni movement ya penalty box, Simba wako vizuri. Attacks with maximum of two passes, Simba wako vizuri, na attacks with five or more passes, Simba na uwezo wa kupiga pasi mbili wakafika kwa eneo la 18 na wanaweza wakapiga pasi tano wakafika eneo la 18. So inaonyesha kama Simba wako vizuri sana kwenye passing distribution, umeona, passing play, passing decision, umeona Simba wako vizuri sana. So naamini kama nani Simba ukiangalia hata team performance na individual player performance, Simba wako vizuri. Team performance na individual player performance, Simba wako vizuri sana. So ukiangalia pia kuna kitu tunasema forward passes, forward runs, manake pasi za mbele na ukimbiaji wa mbele. Ukimbiaji wa mbele ni running speed, kukimbia kwenye attacking position, umeona. So Simba wako vizuri. So forward passes na forward runs ni mambo mengi ya kiufundi haya, umeona. Simba wako vizuri sana, unaona. Na sideways passes, sideways passes ni pasi za pembeni, umeona, za wings, umeona. Kuna kitu tunasema ball on wing. Ball on wing ni kupeleka mipira pembeni, umeona. Simba wako vizuri sana. So unaona kama Simba uwanja wa nyumbani wanaotumia vizuri. Unaona atmosphere ya nyumbani ni nzuri sana pia. Na sasa ukiangalia kwenye hawa jamaa UD Songo, sio timu ya kubeza, lazima niseme hiyo, kwa sababu kuna kitu tunasema penalty area entry na final third entry. Uingiaji wa 18 wako vizuri sana. Sasa mechi ya kwanza walikosa magoli kama manne ya wazi, unaona. So ni timu ambayo bado iko vizuri, wana passing skill nzuri, individual taking yao ni nzuri, na hata ukiangalia passes from defensive third to middle third, wanajua kupiga pasi kutoka defense mpaka midfield vizuri, unaona wako vizuri. Na kuna kitu tunasema possession of the ball in the middle third of the pitch, wanajua kupiga ball possession nzuri kwenye Kwenye midfield, unaona, na kuna kitu tunasema possession of the ball in the wide areas of the pitch, wanajua kuwa na ball possession nzuri pembeni, unaona. So hao jamaa ni timu ambayo bado ni nzuri, na kuna kitu tunasema analyzing attacking performance. Analyzing attacking performance ni kuelezea pa ushambuliaji performance yake ambayo hawa jamaa walikuwa vizuri sana mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza analyzing attacking performance wao walikuwa juu kuliko Simba, unaona. So ni kana kwamba ni timu ambayo sio ya kubeza, unaona. Lakini kama nilivyokuambia, ni kama kwangu mimi Simba atashinda uwanja wa nyumbani kwa sababu ana consistency nzuri kwenye uwanja wa nyumbani, kwa sababu anajua kucontrol game ambayo tunasema game control, umeona. Na game control inatokana na mambo mengi. Ukikuwa na midfield control, kwa sababu ukishakuwa na midfield control kwa maana una attacking control, na kama ushakuwa na attacking control kwa maana una game control, na kama una game control kwa maana una control ball position, umeona. So naamini Simba kwa mambo haya niliyokutajia, Simba watapata matokeo uwanja wa nyumbani.